What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are back here in Endebess. Endebess has been our good place since I will say that we started planning this project in the last 1 or 2 years, and today we are here. I thank our client, just a girl trying to change home, trying to build her mother a beautiful house. And as you can see, the house is here, a simple 3-bedroom house. I want to give you a tour of this house. Not sure if you're seeing it clear. Iko na some little hindrance, ile tu kama hizi manini zinaweza fanya msione nyumba yetu vizuri. But it is one of the best things that you can ever do to your parent. You see, this is just a girl hustling out there and trying the little that she has, akuja badilisha nyumbani. If I tell you about the story of this house, some of you will be very much encouraged. When we started talking about changing this place, our girl wanted to do a semi-permanent, but after watching most of my videos, she started gauging herself na akaona ile mapato ako nayo, she can really build even a stone house. And here we are today, as you can see where this house is. Hii nayo ni God, kwa sababu saving the little that you get out there na useme hii naenda kufanyia mamangu. She is building her mother a very beautiful house. And for me, with my team, we are trying our level best that to ensure that since she's away, most of our people who are abroad, huwa wanakuwa na project huko nyumbani, and when they come back they feel disappointed. But I came in this field and said that we have to change that. Mtu akituma pesa lazima pia ile kazi anafanyiwa ireflect pesa anatuma, not that tunaitisha pesa na ile kazi yenye tunakufanyia inakuwa haiendani na ile pesa unatuma, so that when you come home you are disappointed. So our house is here. It is an amazing one. Na mtu ananipigia hapa, let me cut him off kidogo tu. Acha niweke simu silent juu nani, but I'll call him back. So this is our amazing house, a 3-bedroom house. I know someone somewhere will ask me that hiyo nyumba imecost pesa ngapi kufika hapa. Up to here, this house has costed a total of 1.25 million Kenya shillings. You know, when I say that, someone somewhere is thinking that it's expensive, but to me, it is not expensive, because our dear client, when we built this house from foundation to wall plate, including labor, alitumia 750,000. Roof imechukua 500,000. Sasa unaona hiyo inaingia 750 plus 500,000 inakuja 1.25. Please note, she bought the material, we delivered our services as we always do. Sawa sawa. Even though she's away, but the coordination has been amazing, and that is why you look at this house, nyumba yake iko sambamba, and we are praying to God amsaidie tu apate pesa. Sometimes I always tell people that when you start building a house and you are doing it, for example, you are doing it with your whole heart, kama huyu anafanyia mamake, Mungu hana budi ila kufungua njia zake apate tu kupata hiyo pesa, that little shilling yenye anapata, Mungu na hata double kwa njia zake mwenyewe kuhakikisha msichana wetu ana achieve hii ndoto ya kukua na nyumba nyumbani. When she come home, I know she will be very happy because of the work that we are doing. Please, if you want also to hire us, my number is 0790 93 28 78, 0790 93 28 78. I know we have people who always reach out, but please, when you reach out, please just go direct to your intention, because we are getting a lot of people coming. So if you state your intentions, it's always easy to accommodate and know how to deal with your issue. Please just be intentional and we will probably do your work. Si hao watu wote wanatupigia simu wanatupata, like our client here, the talk I told you when we started this house that we started communicating like 2 years ago. Na alikuwa focused that she wanted to do this. So she could consult every time. However, she was also paying for consultation fee.
Pia niseme hivyo kwa sababu kuna mtu atataka tu aanze kuniambia I'm building my house in 2028, nataka unipe quotation and you don't pay for consultation fee. It's also nice when I give you my time, you also try to compensate, because hivyo ndio maisha inakuanga. At least we give you my time, I give you my services. Consultation is always paid for. And hii ya simu tu tunaweka 3,000, si mingi ati tu pia tunakunyanyasa. I know 3,000 may look like a lot of money. Hii ya simu, naongea hii ya simu, but hii ya kuja kwa site huwa naongeza mambo ya transport, zile cost na inika kama kulala nini, huwa naongeza hizo, so ina depend pia na location. But hii ya kunipigia tu simu, you pay us something small like 3,000. I know it's a lot of money to you, but you can see our client sacrificed that 3,000. She paid me, I came in and we started this project. Kuna wale ndugu zetu wako na mentality that si ni kazi unatafuta, so ni nini tena, wewe sema nitakupatia hii kazi. Kuna wale wamesema hivyo and they have taught us a lesson. After giving all the information, you just see that house running somewhere on status. Thank you, God. But our client, when you pay like that consultation fee, it also shows the commitment that you have. Na sisi tunakuwa sure client kama angechukua mtu mwingine amfanyie kazi, maybe hange deliver venye sisi tumedeliver. That we give you a house, you look at the foundation, look at the ratio of that house, look at the foundation, look at walling, and then look at the roof. Inatokea ratio venye inataka itokee, so that as much as aliwaste pesa yake akiconsult na kunitumia hiyo 3,000 nikakula, lakini pia yeye mwisho wa siku anaweza ona ile kazi tunafanya. Alafu pia we try to ensure that construction inakuwa rahisi kidogo. Those I build with, they will tell you that kujenga inaweza onekana rahisi sana ukiwa unajenga na Isaac's Insights, kwa sababu sisi tunaenda step by step. Huyu angekuwa mtu wa kukasirika, tungekuwa tuliachana kitambo, kwa sababu mimi nilimpea quotation ya kutoka hapa kuweka nyumba yake wall plate na nikarelax. Alikuwa anaomba roofing, namwambia tulia, ngoja nyumba ianze alafu tukupatie roofing, because if we give you all this quotation at once, it's also likely to discourage you, and that is not something that I will wish, because my wish is changing homes, just ensuring that people are building their homes. Sasa huyu unaona sasa ndoto yake, it even surpasses some of our dreams. Building a place called home for your parent is just a dream that each and every one of us will wish to have. Sawa sawa. So that is exactly what we are doing here. I want to go around the house niwaonyeshe tu ile kazi yenye imekuwa ikifanyika hapa, niwapatie pia quotation. And also I have clients who are very insensitive. Niliona mwingine akicomment anasema go straight to the point ama go straight to the house tour. Please, I always make this video to enlighten people. I am not here for entertainment. I may entertain a little bit, but my main aim or my main goal is enlightening people. And that is why I have to talk a lot so that I enlighten you. Usianze kujenga nyumba yako na wale ndugu zetu Gen Z wametufunza, wanasema usianze kujenga na nyumba yako na duansi tu yoyote ati juu anajiita fundi ama ana post picha anasema ni fundi. For me, I work with a team which I have trained. We have sat down and decided that this is what we are doing. Nikikuletea watu wa roofing utasema watoto watafanya nini, but look at the results of what they are doing. Look at how high that roof is. But also tunaipea ratio, foundation, wall, alafu juu tunapeana ratio yenye inaingiana na nyumba, na mwisho wa siku mwenyewe ukiangalia nyumba pia unajua ukiweka hiyo nyumba juu sana itofautiane na ukuta, pia inatokea inakuwa mbaya. But ukiipea ratio vizuri, roof, hii ya nini, foundation na wall, mtu akiangalia nyumba yako anakupea heshima fulani. Sawa sawa. So I want to go around the house niwaonyeshe tu ile nyumba tumefanya hapa. Maybe you can see the roof. I will give you the quotation of the roof so that if you have not watched our video on foundation to wall plate, you can go ucombine alafu uone. Wacha nianze na kuwapatia tour, niende around the house niwaonyeshe. This is our amazing house. This is our amazing simple 3-bedroom house. To completion, this house is going to cost our client approximately 2.8 M. Approximately. When I say that, it means inaweza toshea 2.5 ama itoshea 3 million Kenya shillings, ama hata ifike 3.5, but it's a simple 3-bedroom house. This is our roof from this side. Nataka nisonge. Unajua pia angle ya kamera huwa inatofautiana, and the people to see this well lazima nifanye kusonga mbali. Sijanunua nini, sijapata kununua my nini, my ile drone, but I'll be investing in that, tupate tu tukue nayo ikuwe sambamba. Look at this. And also just to tell you that hizi ndio mawe zilibaki na tutakuwa tunazitumia kwa next step, which is mambo ya plastering. So plastering yake pia anaanza kufurahia kwa na mawe ya kufanya kama foundation cross the knee. Mtu akikata simu unatulia baba, si utulie tu na kupigia. That is my supplier wa mawe. Nimekata simu na anapiga bwana missed call 10 na anajua kazi yetu, ndio tupate hiyo supply of material. Lazima tufanye hii pia. Sawa sawa. So let's get the inside tour of the house. Ndio hiyo hapo tunaingia. This is our veranda. Look at it. Our house is cool because tumeinua mlango yetu ndio hii hapa, but nitakuwa napitia kwa dirisha juu aligonga hii mbao hapa ku avoid watu kufanya nini, kuingia. So this is our sitting room. Look at that sitting room. Look at this sitting room. Ndio hiyo hapo. There it goes. Look. That sitting room ni kadogo kazuri. I always say that also let's stop pressurizing ourselves. Ati unataka nyumba iko na sitting room ya 20 by 20 alafu dining ikuwe hapo ya 80 by 80. Hapana. Also look at your financial muscle. Pia usianze project ikafika mahali ikakulemea. So we always advise that, hey, listen, when you are building your house, we also, and that is now the work of consultation, tuulizane what is your budget, how is your income, so that usikuje ukajenga nyumba ufike mahali ikulemee. Unajua kuna watu wanafika mahali nyumba inawalemea, and that is the truth of the matter, and that's what's happening. So it's always advisable also when you are planning to build your house, we look at the space that you have. Shamba yako inatoshana aje? Usiku unajenga nyumba kwa 50 by 100 na unataka nyumba yako ipime 15 by 15. You know, 15 meters by 15 meters, for those who have plans, maybe niwasaidie tu leo mjue. Ukijenga nyumba inasoma 15 meters, hiyo ni 49.21. Na 49.21 hiyo sasa kama tunajenga hiyo nyumba itakula 51 na wewe uko na plot ya 50 by 100. So also let's be sensitive on the size of land that we are building our house, so that usipeleke nyumba kubwa kwa plot ndogo. We start with looking at the size of your plot. Number two, your budget. Your budget is very essential when determining which kind of house or size of your house. Sasa kama client unamuongelesha kama huyu anabariki mama yake mzazi, remember this is just a girl working there abroad there, na si ati unaweza sema mapato yake ni mzuri yenye unataka ajenge maisonette, lakini what she has really done, her is going to change her generation. Eh? Her generation will be blessed because yani unajinyima, let's say hii tunaongelea 1.25. Nani katikati yenu anaweza jinyima 1.25 M apatie mzazi wake? And this is the same question watu huwa wanaulizana huku nje, unasikia ati your girlfriend amemeza wembe na umewin 100 million na wanataka 99 99,999 million ndio wapasue yeye, hiyo ni utaamua nini? Sasa huyu naye anasema I will do it for my mom.
Hata kama ni nini. So this is our sitting room. As you can see, I'm talking a lot, and if it bothers you, I'm very sorry for it, because we are here to learn. So the veranda is here, amazing one, a very small and a good one, right? And then we have this sitting room. I know someone somewhere is asking what is the size of that sitting room. This sitting room measures 18 by 16, 18 by 16. Sawa sawa. Ndio hiyo hapo. Look at it with two big windows. Of course, we always advocate for that anytime. And then we don't have a dining in this house, and that's why I call this house a simple 3-bedroom house. We have a corridor here. Unfortunately, wameweka mbao hapa kidogo, but we have a bedroom on that side. Not sure if you can see. Wacha tu ni stretch niwaonyeshe. That is our bedroom one. It's there, as you can see. And then this is our common washroom, as you can see. Alafu tukikuja hapa, we have our kitchen. This is our kitchen. Look at this kitchen. Our kitchen iko na rear porch. This is our rear porch. Hapa nyuma iko hapa, ndio hiyo, ukiangalia iko sawa. So this is our simple kitchen of this house. And I will tell you one thing that I would like also each one of you at least to also learn from. Unaona sasa kama hii jikoni yetu hapa, ukiangalia vizuri, ina serve purpose. Chakula ikiwa nini nini, but huko ni ushago, utapata wameweka jikoni ya nje nje. But imagine you are the one doing such work. Are you not proud of yourself that you know in these villages hakuna nyumba zenye ziko na jikoni ndani, and you have sacrificed and done this for your parent? It's just amazing. Congratulations, girl. And then we come here. This is the second bedroom. So we have first bedroom here and then the other bedroom on the other side huko. And these bedrooms, all these bedrooms are measuring 10 by 10 feet. This is 10 by 10 feet, as you can see. The same to the other bedroom. And then we have our master here. For me, I always say that master need to be very spacious. And that is why ukiangalia hii hapa, it's very spacious. Ni venye mbao iko and it's en suite, of course. I want just to go in front there, nimulike na hiyo dirisha muone huko ndani. But that is it. You can see mambo iko sawa. Please, if you are asking any question, how many stones were used, how many bags of sand were used, how many bags of cement were used, please watch this video. The first link, I have attached a link of our video when I was giving the breakdown of this house, so that you also, I also don't waste nini, pia muende mnipatie view kwa ile nini, ile YouTube wanilipe. You know, people always ask, na hii information unatupea YouTube, nani anakulipa? YouTube huwa anatupatia. Watu wakienda ku advertise pale YouTube wanakurushia kakitu, but ni pesa kidogo tu. I think one view, wale wanajua venye hizo vitu zinalipwa, mimi zilinishinda kuelewa. Sawa sawa. So you can also go and watch that. This is our master bedroom from this side. You can see it's en suite, it's en suite na iko spacious vizuri. So how many iron sheets were used on this project? How many iron sheets were used on this project? Let me tell you, niwaambie, 75 pieces. But our girl went for in that company called Royal. So if it could have been MRM, the number of iron sheets zingekuwa chini. For example, for her, she went for 75 pieces. 75 pieces, 3 meters and then 2 meters. Zilikuwa, wacha ni confirm, niko na hizo receipt hapa. Because I want, where is it? Niko hapa na yeye. Nimetumiwa receipt by the way. Pia mimi sitaki mkae ni kama kuna mtu anawadanganya mahali. Haya, where are you? 75 pieces. Na niwaonyeshe tu ziko hapa. Wewe usifikirie ati Isaac anatudanganyanga kitu. Here is it. 75 pieces, alafu roll tops tulinunua total ya 48. Yes, 48. And then valley caps 20 pieces. Then roofing nails 20 kgs, rubber 25, 25. Haya, wacha niwaonyeshe hizo 2.1 2.1 meters, wacha naangalia hiyo receipt. Msikuwe na haraka, mtu asiende home. Don't go home. Wait, wait. Lunch inakuja, unaenda home utakula lunch wapi? Ngoja niwapatie hiyo. Haya, naongeza. Na these are their prices, by the way, so that I want to give you plus those prices so that kila mtu aelewe. The prices in this company, unit price 75%, 75 pieces each was going for 2040. So the 2040, and then roll tops hapo tuko na 153,000 for 75 pieces, 14,750 for roll tops. Now you multiply that by 2 because tuliongeza zingine, and then tuko na 11,800 valley caps. Unaona hii bei yake iko somehow cheap. Najua ukiangalia utaelewa nimejificha huku watu wanapiga story nje, na mnaona nyumba venye sisi tunapanga mbao. Sisi si ati tunawachocha, we do it right. I always say that doing it right is the only way to satisfy your client. Haya, kuna hapa 30 pieces zile nimekuambia 2.2 meters zilikuja total ya 42,840. So the total cost, maybe just in calculation, nimecalculate hapa ili niwaambie ndugu zangu. So the total cost is coming to mabati peke yake ilikuja 272,410. Alafu sasa mbao ndio unaweka mbao, alafu uweke labor. Mbao tumesema 2200 feet, 42, 32, 1300 feet, then 22, 2200 feet. Na labor inakuja total ya 506,410. That also helped me to answer that question that most people always ask me, that Isaac, mimi niliona kuna, let me not mention names, but let me just state, we saw someone building such a house. Amejenga nyumba yake, amesema yeye ameenda kwa Royal Mabati na amejenga hiyo nyumba from foundation to wall plate, na akafanya roof na akaweka nyumba madirisha na akafanya kila kitu, na akaambia watu imemcost 800,000. Unajua hiyo kitu huwa inaniuma mpaka wa leo, kwa sababu this is our girl who bought those iron sheets na akanunua hizi mbao na akanunua ridges, vitu ziko involved, accessories za roofing. Yeye ma receipts ndio hizi, and I can show you because she shared when I came here, she shared. I will be hiding her name because she has a very beautiful name. You can see. Unaona hizo mareceipt ndio hizi nimetumiwa. Isaac ametumiwa hapa hizo mareceipt zote. Ndio nikacompile nikawapatia hiyo total, but you can see those receipts ndio hizo hapo, including labor imekuja 506,000 Kenya shillings. Sasa wewe na akili zako timamu unataka kuamini roof imechukua 500,000. Unataka kuamini hizi mawe, ununue mawe ya foundation, ufanye slab, ujenge wall, utajenga na shilingi 300,000. Mawe tu kwanza peke yake, like this house we said ilikula around 2000. Ukienda kwa ile video utapata good breakdown ya zile mawe tulitumia, uenda na hiyo video. Mawe peke yake imechukua 2000. Ndio ufikisha hapa mawe inakuja na 65 bob. Our client alikuwa ananunua hivyo, si Isaac alikuwa ananunua 65 bob, unanunua 2000. Unaona mawe peke yake inakuja pesa ngapi? 130,000 ndio ujenge. Na hizi hatuongelei, mimi sijasema mawe ya foundation. Now tell me that is it possible that you can build your house? Hii ni simple 3 bedroom house. Mabati ameenda Royal Mabati, si hata ameenda kwa zile zenye mnasemanga ni expensive. Answer my question. Is it possible to build your house with 800,000 for real? Kama na mimi Si nimeonyesha receipts zenye zilinunua hii mabati imeenda hapa yote. Mimi sijakuja hapa utasema Isaac alipewa pesa akanunua hiyo mabati na akanunua kidogo, ni client mwenyewe alilipa huko. Hata mimi kitu nimecoordinate tu kwa hii roofing kununua material ni ile yenye client alilipa huko roll tops ama ridges, na nikatuma ule boda wangu wa Nairobi akaenda akazichukua akaweka kwa gari akaleta. Sasa kama hii roofing kanunua hizi miti yeye mwenyewe na ikaleta, inakuja hiyo a total of 500,000. So building your house atuweke hadi madirisha, kwani madirisha utakuwa umefanyia pesa ngapi? We need to start calling out our young men wenye wana lure people with false information ikifika kwa hii mambo, so that mtu asidanganyike ati hii nyumba tumejenga imechukua 800,000 na nyumba iko na madirisha na iko na mabati kama hii. I think this company is one of the companies that is selling cheap iron sheets in Kenya. Lakini cost ya mabati peke yake, si nyinyi mnaona kwa hesabu yangu hapa, ndio hii hapa. Na tena si ati ni mimi nimefanya, mimi nimetumana tu nikasema ongeza hizo vitu nipatie. Ndio hiyo hapo 272,000. Hizo ni mabati peke yake 272,000. Alafu ndio mbao zikuje in, misumari kuje in. Good people, building a place called home is one of the best things that you can ever do. It's one of the amazing things that anyone can ever do. Building a home to your parents, to take them out of that status yenye ulilelewa na unaogopa hata kuambia watu. Unajua sisi tulilelewa, some of us or most of us tulilelewa kwa nini yenye we could not wish to write our stories by then. But after changing like this girl here, time ataandika history ya maisha yake, then it will be an inspiration to people. Sawa sawa. So building a house or a home for your parent is more sweet than anything. Good people, up to there, I'm not advertising that you build a home for your parents. I'm advertising that hata na wewe pia unaweza jijengea. And one thing that I will say, building a home is very simple. Unasikia 1.2 M, 1.2 M with what we have given our sister here. Si ni hiyo ni nini ya kushukuru Mungu, kwa sababu wewe angalia sasa nyumba iko mzuri, hakuna makosa yenye utasema ati oh, tuliweka ukuta mfupi ama tumeweka roof imelala. Hakuna vitu kama hizo. Sawa sawa. So better spent. Also we have something called value for money. Let's respect it. Good people, up to there, I say thank you. Thank you for always supporting Isaac's Insights. If you are planning to build a place to call home, then my number is 07 90 93 28 78. Please note, when you call me, I always prefer that you go straight to the point. Yani because unapatanga sometimes niko kwa barabara ama hata ndio nimefika tu kwa nyumba, watoto wananiangalia hivi pia wanataka, unajua when I'm out here I am me, but when I go home nakuwa mzazi. So unapata kaletisha kananirukia, kalolo pia huku nayo kando pia kananirukia. Huyu anakuuliza amepewa homework, sasa pia mi nianze homework. So unaona usipo ni call na uniambie intentions, ama sometimes una call niko kwa barabara, I'm driving. Better ukiniambia intention ama uandike message na intention. Ukituma tu message ya hi, sometimes I may not reply na wengine wanasikia vibaya kwa sababu hi ni kama 100. Sasa wewe hi, hi too. How are you doing? I am fine. And you? I am good. How was yesterday? Hapana. Go to the point. I want to build a 3-bedroom house. I want to build a 2-bedroom house. And this is my budget. I would like to conduct your service. Conversation inaendelea na tunafanya kazi. Good people, kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Asante to our client for giving us this noble opportunity. We always say that we don't take it for granted.
We value you. We know that ni wewe umefanya sasa tumefika pande hii ya Endebess. We started this journey with you and I'm glad that you have kept the faith. And today this is where we are. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.